Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika hapana budi kumshukuru Mola wetu kwa hisani yake na mapenzi yake kutuafikisha muda huu, wakati huu wa alasiri, tukaweza kutekeleza ibada ya sala, salatul asiri. Allahu akbar. Kuna wenzetu hawakuiwahi swala hii ya alasiri, wamefikwa na mauti. Ndugu Waislamu, na kesho watapelekwa katika makusudio ya maisha ya makaburini. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi yake ya Allah katurejeshea rasilimali ya uhai, akatupa uhai na uzima na afya. Allahu akbar. Kwani yeye Allah ndiye aliyemiliki mauti yetu na uhai wetu na riski zetu. Zikimaliza tu riski zetu na muda wetu ukimaliza tu hapa, hatuwezi tukabakia katika ulimwengu huu, tutaondoka kama walivyoondoka wenzetu waliotutangulia na walioondoka leo, waliotolewa roho zao zimeshachukuliwa. Allahu akbar, zimepeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya muda, kesho saa 4, saa 7 watapelekwa katika nyumba zao, malazoni, kwenye malalo yao, kwenye makaburi. Na sisi ukifika muda wetu wa kuondoka hapa ulimwenguni, tutaondoka, tutake tusitake, hatuna ujanja wa kuepukana na mauti. Almauti babu, mauti ni mlango, kila mmoja ataupita, atake asitake, hakuna mjanja wa kuepukana na mauti. Fanya utakavyo hapa ulimwenguni, utakayoyafanya yote utakwenda kuyaona mwenyewe uliyoyatanguliza, ikiwa mabaya, ikiwa mazuri, utayaona mwenyewe. Basi ndugu Waislamu, tujitahidi kumcha Mola wetu na kumsabihi Mola wetu, kumshukuru Mola wetu na kumshukuru Mola wetu na kumtegemea Mola wetu na kushuhudia utukufu wa Mola wetu kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote muumbaji ni yeye Allah, na yeye Allah ndiye alituumba sisi wanadamu na majini kwa lengo na makusudio kumwabudia Mola wetu. Allahu akbar. Hapa duniani ni pahala pa mtihani, tumeletwa tupambane na mitihani kikweli kweli. Allahu akbar, tuwe na subra na ustahamilivu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu na shida na kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akafanya kazi ya kulingania na akawa na subra na ustahamilivu, yakamfika misukosuko mbalimbali, akapigwa mawe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Taifu huko kwa kazi ya dawa. Allahu akbar, kufikisha kalima tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kafika kupigwa mawe kwa kuwafanya watu waokoke na adhabu ya moto na waingie peponi. Pia hawakumkubali watu wa Taifu na watu wa Maka, Makuraishi wa Maka vile vile hawakumkubali, wakafanya njama ya kutaka kumpoteza Nabii Muhammad wa Mungu. Allahu akbar. Ndugu zangu wapendwa, sisi dini hii imetufikia kwa juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awaridhie, awape radhi zake pamoja na sisi. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumekuja jikuta tuko ndani ya Uislamu kwa juhudi iliyofanyika na masahaba, yani juhudi iliyofanywa na Mtume pamoja na masahaba, na Allah akatupa imani, akatupa ihsani, tukazaliwa katika wazee wetu wakatuzaa ndani ya Uislamu. Subhanallah, subhanallah, akatuepusha kuwa wapinzani. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Kuna watu wanapingana na Allah, kuna watu wanapingana na amri za Allah. Subhanallah, subhanallah. Basi ndugu Waislamu, tunakumbushana hapa, sisi wanadamu sote tumeumbwa na tunatokana na baba yetu Adamu na Hawa na mama yetu Hawa. Allahu akbar.
Baba yetu wa Adam kaumbwa kwa udongo na asili yake udongo. Allahu akbar. Na mama yetu akaumbwa anaitokana na ubavu wa Adam, wakawa wawili, mtu na mkewe. Allahu akbar. Adam na mkewe, Adam na mama Hawa, wawili hawa wakaendeleza silsila ya nasaba ya kizazi mpaka leo tumejikuta na sisi tuko katika ulimwengu, tumezaliwa na wazee wetu na wazee wetu wameondoka katika ulimwengu huu, watake wasitake, na sisi tutaondoka kama walivyoondoka wenzetu. Ndugu Waislamu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha wajaalna shuuba wa kabaila litaarafu inna akramakum atqakum indallah. Allahu akbar. Hakika Allah ametuumba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa, na akatufanya wanaume wengi na wanawake wengi, na akatufanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali na rangi mbalimbali na sura mbalimbali, ili tujuane tu. Lakini mbora mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Allah, akamhofu Allah, akamwogopa Allah, akajiepusha na yaliyokatazwa ya haramu, akajiepusha na mambo ya zinaa, riba, pombe, kudhulumu, kumwaga damu ya mtu pasina haki, akaua, akamwaga damu ya huyu, akamtukana huyu, akamwonea huyu, akamnyang'anya huyu, akamdhulumu huyu, akamchukulia huyu, akambena huyu, yani akampiga kibi huyu. Akajiepusha na mambo hayo, akajiepusha na mambo yaliyoingia zama hizi, zama za akhiri, zama za ushei, zama za mughafala, mambo yaliyoingia, mambo ya kaumuluti hayo yaliyokuwa yanaonekana ni mambo ya kawaida. Haya watu wanaingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake wakasagana, mambo ya ambayo yaliyokuwa hayana maana, mambo ya kishezi, mambo ya kinyama. Yani hata wanyama hawafanyi, punda hafanyi, ng'ombe hafanyi, mbuzi hafanyi, ng'ombe hafanyi, simba hafanyi. Wanyama wote walikuwa hawakupewa akili, lakini hawafanyi. Mwanadamu kapewa akili na maarifa na akapewa elimu ya utambuzi wa kujua haramu na halali, ayaache yote ya haramu, ya halali yatekeleze. Basi mwanadamu huona mwanamume mwenziwe ndo akumwendea kinyume, kunakohusika, kunakotoka makapi ya chakula, makapi ya kinyesi cha mavi, akaona ndio anakomwendea mwanamume mwenziwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu Waislamu, hawa watu hawa Allah siku ya Kiyama hatosema nao wala hatoangalia kwa jicho la rehema, atawasukuma katika jahanamu wakifa, kama hawakutubia wakifa tu, jahanamu ndio makazi yao, na hayo ni mafikio yaliyokuwa mabaya kabisa. Wabisa almasir, hayo mafikio mabaya kabisa kabisa. Ndugu zangu wapenda, ni unyama na ushenzi. Ndugu Waislamu, imefikia wanadamu wamekuwa kama hawakupewa akili na maarifa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ndugu Waislamu, tutahadhari kweli kweli na matendo yetu haya tunayo yanayoendelea hivi sasa, karne hizi za mwisho, zama za ushei hizi, zama za akhiri zama sayetu akhiri zamani, zitakuja zama Uislamu utakuwa majina na Qurani itahama, itakuwa haitotekelezwa kivitendo. Watu watasoma tu, lakini kivitendo hawatoitekeleza kivitendo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ndugu zangu Waislamu, shehe wangu Shehe RaShIdi alikuwa mwalimu wangu, Allah mlaze pahala pema, ampe makazi mema, amnawirishe kaburi lake, amweke katika bustani za peponi katika kaburi lake. Shehe RaShIdi Batash alikuwa akitutahadharisha mwanadamu atahadhari kweli kweli na maisha ya kidunia. Wamal hayata dunya illa mataul hururi, hayakuwa maisha ya kidunia ila hururi tu zenye kudanganya, tuna starehe za upuuzi na wenye na kudanganyana hapa. Wamal hayata dunya illa mataul hururi, hayakuwa maisha ya dunia ila starehe tu zenye kudanganya tu za muda mdogo mfupi sana. Bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, bali nyie mnapenda maisha ya kidunia, wal akhiratu khairu wa abqa, na akhira ndio yenye kubakia milele na milele. Huko hakuna kufa watakaoingia peponi na watakaoingia motoni vile vile hakuna kufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, humo wakiingizwa ndani ya moto hawatokufa wala hawatakuwa na uhai, watakuwa katika adhabu juu ya adhabu, fauka adhabu. Waambiwe fadhuku falan nazidakum illa adhabu, Hamtonja raha wala starehe humo ila adhabu. Na watanywesha maji yenye kuchemka barabara, mfano kama maji ya sembe yanayochemka kikweli kweli yakapwaga. Basi watahisi kiu, waambiwe kunyweni. Wakinywa tu kwenye mabakuli ya shaba, maji hayo yatakuwa yanakokoa machango yao na nyama zao zikipukutika kwa maji hayo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Illa hamima wa ghasaka, isipokuwa maji yenye kuchemka barabara na usaha wenye kunuka vundo wenye kuzini, wakafanyiana liwati, wakaingiliana wanaume kwa wanaume. Waambie fadhuku falan nazidakum illa adhab, illa onjeni humo ila adhabu, hamtoonja raha ila adhabu foka adhabu. Kwani nyie mlikuwa mkiyakanusha yale mliyokuwa mkikumbushwa huko. Wataulizwa, je, nyie kwani hakukujilieni waonyaji? Alam yaatikum nadhiru, kwani hakukujilieni waonyaji wakakukumbusheni juu ya maisha ya akhera? Watasema qalu bala kad jaa nadhiru fakadhabna wa kunna ma nazala Allahi min shay'in in antum illa fi dhalalin mubin. Wataambiwa alam yatikum nadhir, kwani nyinyi hakukujilieni waonyaji? Watasema qalu bala, walikuja sisi lakini tukakadhibisha, tukasema hakuna kilichoteremshwa, tulikuwa tukikadhibisha tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ndugu zangu wapendwa, tunakumbushana hapa hapa ulimwenguni kabla hatujafika yaumul kiyama, tutapofufuliwa tukapelekwa katika uwanja mmoja, watu hapo wakakusanywa, wakalipwa, kila mmoja akahukumiwa kutokana na matendo yake. Na watu hapo makafiri na wanafiki waliopenda dunia wakashirikiana na makafiri, basi hao watasema sisi bora tungegeuzwa mchanga, ya laitani kuntu turaba, bora tugeuzwe, ya laitani, bora si tungegeuzwa mchanga. Baada ya kuiona adhabu, wanasukuma katika mashimo, katika mahandaki ya motoni, malango yake ya vyuma. Allahu akbar! Mazabania ya motoni hao wanawakamata wakiwatupa katika moto, wakiwakamata kwa nywele zao za utosini, wakiwaburuta, wakiwatupilia kwenye mahandaki ya moto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E Mola wetu, tusamee makosa yetu tuliyoteleza madogo na makubwa. Mola wetu, hatuziwezi adhabu zako sisi. E Mola wetu, tusamee makosa yetu. Allahu akbar! Hapa maisha ya dunia ni mtihani mtupu tu, hapana raha hapa. Raha yenyewe sekunde tu, dakika, sekunde tu, dakika tu ya mchupo mchupo mara tatu, umemaliza, umelala kama bata kule. Yakhruju min baini sulbi wataraibi innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir. Siku zitapodhihirishwa siri, mtu hatakuwa na nguvu wala kumzu. Subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia yakhruju, yenye kutoka katika uti wa mgongo wa mwanamume na yenye kutoka katika kifua cha mwanamke, yakaisilaza starehe ya sekunde tu, yanatoka mchupo mchupo mara tatu. Kama kafanya liwati, anamwaga mbegu zake kwa sekunde tu, raha ya muda mdogo tu, halafu yake pengine ndo kafanya haramu kazini. Sasa Allah anaambia tutadhihirisha siri mlizozifanya, mlizojificha kwenye madanguro, kwenye magesti, kwenye mapori. Basi Allahu akbar, subhanallah. Basi Allah atadhihirisha siri hizo mlizojificha wenyewe kwa wenyewe. Basi ndugu Waislamu, tunakumbushana leo mazungumzo haya ya dini. Leo hakuna ufahari kufanya maasi halafu ukayasimulia ukayahadisia. Tubia kwa Mola wako kabla mauti hajakufika. Usije ukafa ndani ya maasi, usije ukafa kwenye pombe, usije ukafa kwenye zina, usije ukafa kwenye kudhulumu ukala riba. Ndugu Waislamu, tutahadhari kweli kweli. Wangapi na wangapi walikuwepo hapa, walikuwa na kila kitu, wameacha vitu vyao, wameelekea kwenye maisha ya makaburini, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, na wake wameacha waume zao, na majumba yao ya ghorofa, majumba 10, 20, na mapesa yao wameacha, wameelekea katika maisha ya makaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakariri maneno ya shehe wangu Shehe RaShIdi Batash, alikuwa akituambia, akitunasii, akituwaidhi, akitupa wasia, kaambia, enyi wanafunzi wangu, tumekaa hapa kwa niaba ya kudarisishana Tunadarisishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua aya hizi akisema tunadarasishana hapa, nimekaa hapa kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, akitaka hapa siwezi kukaa hapa. Allahu Akbar, mtakuja nikuta mnapinduka, mtanichukua mnipeleke nyumbani, mkanikoshe, mkanivalisha sanda, mtanisalia, halafu mtanizika ndani ya kaburi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nakumbuka maneno hayo ya mwalimu wangu Sheikh Rashid Batash aliyokuwa akituhusia, kaambia nini dunia upuzi mtupu, tukudanganyana tu, tumekalia kutikavu, likidondoka tu tumekwenda, umekuja likidondoka tu limetuleta chini, yani mfano wa dunia, yani kama kutikavu, tumekaa mara limedondoka, umelikamata juu ya mnazi, umepanda juu ya mnazi, ukakosea, ukalikamata ukaja nalo chini, ukaanguka, ukakatika udogo udogo, ukakatika miguu, kichwa mbali, kila kitu mbali, ukafilia mbali. Ndio maisha ya dunia. Au umekalia makali ya kiwembe, tahamaki, umejikata, damu zinamwagika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi na wangapi walikuwepo hapa, ndugu zetu walikuwa tuishi nao, tukifanya biashara nao, tukisafiri nao, tukienda nao huku na huku, tukiswali nao wengine leo wote wengine wamekwenda zao makaburi, na sisi tutaelekea huko huko makaburini. Basi ndugu zangu Waislamu, kupewa mali mtihani, kupewa umasikini mtihani, kupewa maradhi mtihani, kupewa ugonjwa mtihani, kupewa uzima mtihani, kutokupewa watoto mtihani, na kupewa watoto mtihani na kuendelea. Basi ndugu Waislamu, tutahadhari kweli kweli na dunia. Allahu akbar. Kama dunia ilikuwa ni maisha mazuri ya milele na milele, basi angebakia mtume, wangebakia mitume wakastarehe hapa duniani, lakini dunia haina starehe. Dunia maisha yake ya kudanganyana danganyana. Ulipofika muda wao mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka, ya kuwa hapa meno hana ndani ya mdomo wake, damu alipigwa mawe Taifu, zikaroa nguo zake na viatu vyake vikang'ang'ana damu kwa sababu ya kuwalingania watu. Basi yule anayesema kwamba kazi ya dawa haifai, basi tunamwambia kazi ya dawa inafaa. Wamefanya mitume alayhi salam waliopita. Nabii Nuhu amefanya kazi ya dawa, na Nabii Zakaria akerezwa ndani ya mti kwa kazi ya dawa. Nabii Isa akafukuzwa na watu wake kwa kazi ya dawa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kapigwa mawe kwa kazi ya dawa. Basi nani anayesema tablighi haifai? Tablighi si kundi, tablighi ni kufikisha. Maana tablighi ni kufikisha. Wama alaina illa albalaghul mubin, hatukuwa isipokuwa sisi wafikishaji tu. Wama alaina, hatukuwa sisi ila wafikishaji. Basi ndugu wenzangu Waislamu, tufanyeni juhudi, tukumbushane, tunasiane kila wakati, tumche Mola wetu, tumwogope Mola wetu juu ya matendo yetu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah bihamdi, subhanallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.